Ala, Dominic Maitha, usiki sasa, huyo ni MCA fulani huko hivyo pande za Machakos. Na amini usiamini vile tunabonga saa hizi bana, huyo Bazenga inasemekana that amepotea. Na nimecheki video fulani, I think ilikuwa kwa the last event yenye alikuwa Sunday ya kuja kupotea, alikuwa amethreaten, hata si alikuwa amethreaten, alikuwa ameapa that kwende aje ama kwende aje, lazima atapeleka mswada kwa hiyo county assembly yao Machakos, ya kusema that wanafaa kuimpeach Wavinya Ndeti. Na wana impeach Wavinya Ndeti on the grounds that ana abuse power ama ndio ana misuse power yake, na bado pia ana abuse ile ofisi yenye ako nayo. Anasema ati huyo Wavinya Ndeti amekataa kuwasikiza, amewaonyesha madharau, na mpaka sasa kama hiyo haitoshi, mpaka anaendelea kuongeza that sasa huyu ni Jeff Maitha anabonga, huyu Dominic Pole sio Jeff, huyu Dominic Maitha akibonga anaendelea kusema aje that huyu Wavinya Ndeti bado ame-engineer impeachment against ule speaker wetu mwenye ako hii mtaa. Yo, watu wa Machakos, hebu mniambie speaker wenu anaitwa aje? Nimejaribu kuangalia inaniletea sijui watu wa 2013. Hebu niambieni hiyo jina yake, lakini pia si important hata jina. Wewe jua that ni speaker wa hiyo mtaa ndio mwenye anafanya Maitha na yeye atake kuretaliate sana sana akikujanga hapa hivi kusema that hata Wavinya Ndeti anafaa kuingia mtaani. Lakini sasa hizi vile tunabonga mazee, huyu hapatikani. Lakini sasa hii story ukijaribu kuiangalia poleni sana gai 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 gai. Ukiachana kwa kapati. Ukijaribu kiangalia, mimi naziangalia mara mbili. Unacheki? Unaona ya kwanza inaweza kuwa amejificha ndio a raise eyebrows juu kama saizi ame raise eyebrows ile mbaya, rada ako wapi? Inaweza kuwa amejificha then akuja atokelezee, like atumie hii impeachment ya Bazenga kumpatia mileage. We na msianze kudefend hapa aje, ujue hao wote ni wachezaji na wachezaji wakomboka, so kila mtu anavuta side yake. Ama pia inaweza kuwa ni ukweli sasa vile watu wana speculate, kama inaweza kuwa Wavinya Ndeti ako na a hand in this. Unajua either way, kama akicheza ile kadi ya kwanza yeye iko amejificha, anaweza kuwa na taint mwingine kama mtu mbaya, ndio sasa kukuwe na uproar against yeye. But sasa pia Wavinya ni mtu mwenye ukiangalia acts zake za hapo hivyo previous, kama kuna time fulani sijui alikuwa UK na madoo ngapi, alafu anakuja Kenya anasema ni UK ama ni Dubai alishikangwa sijui na pesa ngapi, na si ati ni pesa kidogo. Then vile alikuja Kenya ako zile za mimi hakuna hata pesa kama hiyo yenye nilipatikananga nayo hiyo mtaa. So ni mtu mwenye ni mcontroversial. So pia ukisikia ako na hand in that, si ati ni kitu yenye unaweza ukashtuka sana ile mbaya, sababu huyu Jeff, sorry Jeff natoa wapi? Huyu Maitha anasema ati hakuna mahali penye huyu speaker anaenda hata kwende aje, hakuna vile huyu Wavinya Ndeti anaweza kuwa anapatiwa 13 billion, hakuna vile achimbi visima, aiki hata zile mlika mwizi tu zenye kidogo tu zenye at least anawezana. Anamwambia that kama Kawira Mwangaza alikuwa na kiburi, Kawira Mwangaza alikataa kusikiza watu wake na saizi ako mtaani, basi wewe na wewe pia ujue ni lazima uingie ingie mtaani. Yo, watu wa Machakos, hebu niwaulize rada Wavinya Ndeti ako best ama hiyo mtaa mnaona aje?